Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Nyanya ni zao la mboga ambalo hulimwa sehemu nyingi duniani kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na pia kama zao la biashara. Hivyo asili ya nyanya ni nchi ya Peru, Ecuador, huko Amerika ya Kusini. Mmea huu ulianza kuzalishwa kama zao katika nchi ya Mexico na baadaye kusambaa katika nchi nyingine za ulimwengu. Vilevile zao hili linalimwa kwa wingi sana nchini USA, Italia na Mexico. Kwa upande wa Afrika, nchi zinazolima ni kama vile Malawi, Zambia na Botswana. Lakini vile vile zao hili hulimwa pia katika nchi za Afrika Mashariki ikiwemo Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda na Burundi. Zao la nyanya linalimwa karibu maeneo yote ya Tanzania. Uzalishaji wa nyanya ni mkubwa kuliko mazao mengine ya mboga mboga yanayolimwa hapa Tanzania. Uzalishaji wa nyanya kwa mwaka ni jumla ya tani 129,578, ikiwakilisha asilimia 51 ya mazao yote ya mboga. Kwa mujibu wa Wizara ya Kilimo kwa Tanzania, maeneo yanayolima sana zao hili ni pamoja na mkoa wa Kilimanjaro, yani sehemu za Hai, Moshi na Rombo. Arusha ni Arumeru, mkoani Morogoro ni Mgeta, Tanga yani Lushoto, Mbeya zao hili linalimwa sana Mbeya vijijini, pamoja na mikoa ya Iringa na Singida. Vilevile nyanya kimatumizi hutumika kama kiungo na ni chakula, hutumika katika tomato sosi na hata kwenye saladi pia nyanya hutumika. Lakini Morogoro ndiyo inaongoza kwa kilimo hiki ikiwa na wazalishaji wengi zaidi ya hekta 6159 sawa na ekari 15,398. Pamoja na kwamba eneo la uzalishaji linaongezeka kwenye maeneo mengi, lakini uzalishaji wa nyanya bado ni mdogo sana. Uzalishaji mdogo unasababishwa na kupungua kwa rutuba ya ardhi, upepo, joto na ukame. Sababu nyingine ni pamoja na ukosefu wa aina za nyanya zenye mavuno mengi ambazo zinahimili mazingira ya kwetu, yani wadudu, magonjwa na magugu. Hata hivyo, nyanya hustawi vizuri zaidi kwenye mazingira ya joto la wastani kuanzia nyuzi joto 18 mpaka 27. Pia mvua nyingi husababisha mlipuko wa magonjwa ya ukungu kama vile bakajani, chelewa na kadhalika. Hivyo nyanya hustawi kwenye aina zote za udongo, kuanzia udongo wa kichanga, tifutifu hadi udongo wa mfinyanzi, ili mradi tu uwe na mboji ya kutosha na usiotwamisha maji. Pia uwe na uchachu wa wastani, yani pH 6.0 mpaka 7.0. Lakini pia nyanya hustawi vizuri kutoka sehemu za mwambao, yani kwenye mwinuko wa mita 400 mpaka 1500 kutoka usawa wa bahari, yani nyanda za chini, kati hadi nyanda za juu kutoka usawa wa bahari. Nyanya zinapopandwa nyanda za juu sana hukumbwa na mvua za mara kwa mara ambazo huambatana na magonjwa ya jamii ya ukungu kama bakajani na kadhalika. Kutokana na tabia ya ukuaji, mbegu za nyanya zimegawanyika katika makundi mawili, yaani nyanya ndefu kwa mfano Anaifuani, Tengeru 97, Margobre M2009. Aina hizi za nyanya hufanya vizuri zaidi zinapopandwa ndani ya greenhouse. Uvunaji wake ni muda mrefu, zipo ambazo zinavunwa hata zaidi ya miezi 6. Aina nyingine ni nyanya fupi, kwa mfano Tanya, Kaljei, Mwanga, Roma VF, yani nyanya mshumaa. Hivyo shamba la nyanya liandaliwe mwezi mmoja au miwili kabla ya kupanda miche. Pia mara baada ya kulima, choma nyasi juu ya udongo au ondoa magugu yote yanayoweza kuhifadhi wadudu na magonjwa ya nyanya. Baada ya hapo, siku moja au mbili kabla ya kuhamisha miche ya nyanya shambani, mwagilia sehemu iliyoandaliwa kwa ajili ya kuhamisha miche ya nyanya. Lakini pia andaa mashimo ya nyanya kutegemea na idadi ya miche ulionayo. Nafasi na aina ya nyanya. Nafasi ya kupandia nyanya ni wastani wa sentimita 50 mpaka 60. Na jinsi ya kupanda nyanya, weka samadi viganja viwili au gramu 5 za mbolea ya kupandia kwenye shimo kabla ya kuandaa mche.
Hamisha miche toka kitalu pamoja na udongo wake, kisha sambaza mizizi vizuri kwenye shimo bila kukunja. Pia fukia miche kina kile kile ambacho shina lilikuwa limefukiwa kitalu, na mwagilia maji ya kutosha kulingana na unyevunyevu uliopo kwenye udongo, kisha weka matandazo na kivuli ili kupunguza uharibifu unaosababishwa na mionzi ya jua. Pia nyanya kama ilivyo kwa mazao mengine zinahitaji maji mengi ili kuzaa matunda yenye afya. Aidha, unapotumia vifaa kama water can au mpira, jitahidi sana usimwagilie kwenye majani ya mmea au matunda, kwa sababu kulowesha mmea unavutia wadudu na magonjwa ya ukungu yanayoharibu nyanya. Hivyo zingatia usituamishe maji kwenye bustani au shamba la nyanya. Kwenye upande wa palizi, hakikisha shamba ni safi wakati wote. Palilia shamba na hakikisha magugu yote hasa yale ya jamii ya nyanya yamelimiwa chini. Palilia shamba lako wiki 2 au 3 baada ya kupandikiza miche, lakini unaweza kupalilia kila unapoona magugu, kwani shamba linatakiwa kuwa safi muda wote. Unaweza kuondoa magugu kwa kutumia dawa za kuua magugu au jembe la mkono. Magugu ni hatari kwa sababu tatu. Kwanza, magugu yanashindana na mimea katika kuchukua nafasi na hivyo mimea hushindwa kujitanua. Na ya pili, magugu huzuia mimea ya nyanya kupata mwanga wa jua wa kutosha, hivyo hufanya mimea kushindwa kujitengenezea chakula chake cha kutosha. Na ya tatu, magugu hushindana na mimea ya nyanya kufyonza virutubisho, yani chakula ardhini, kitu ambacho kinapelekea mimea kuwa dhaifu. Pia magugu yanahifadhi wadudu na magonjwa na hivyo hatarishi zaidi kwa usalama wa nyanya. Pia mbolea za kupandia nyanya, basi unashauriwa kutumia mbolea ya DAP au minjingu wakati wa kupandia miche shambani. Kiasi cha gramu 5 ambayo ni sawasawa na kifuniko kimoja cha soda inatosha kwa kila shimo lenye mche mmoja. Tanguliza mbolea kwanza kwenye shimo, kisha funika na udongo kiasi ili mbolea isigusane moja kwa moja na mizizi ya nyanya. Lakini pia mbolea za kukuzia nyanya, hivyo basi tumia mbolea kama vile KEN, NPK au SA. Mbolea ya kukuzia iweke kipindi cha wiki 2 au 3 baada ya kupandikiza nyanya shambani. Tumia kifuniko kimoja cha soda kwa shina. Hivyo mbolea hii iwekwe kwenye mzunguko wa shina la nyanya kwa umbali wa sentimita 5 kutoka kwenye shina. Mbolea hii inaweza kuwekwa mara 2 kabla ya mavuno ya kwanza. Vile vile kwenye upande wa kuweka matandazo, lakini kabla ya hayo, je, unajua matandazo ni nini? Basi matandazo ni nailoni, majani au takataka za mimea zinazowekwa shambani au bustanini kwa lengo la kutunza unyevu au kuzuia au kupunguza kasi ya utoaji wa magugu. Pia yakioza huongeza rutuba kwenye udongo. Lakini pia unashauriwa kupunguza matawi na vikonyo ili kuongeza mwanga wa kutosha kwenye nyanya pamoja na kuruhusu mzunguko wa kutosha wa upepo na kusababisha mazingira magumu ya wadudu maadui kwenye nyanya, hasa wale wanaopenda kiza. Lakini pia kilimo cha nyanya kina changamoto kama ilivyo kwa mazao mengine ya bustani, hivyo kinakabiliwa na changamoto mbalimbali kulingana na uwezo wa mbegu wa kustahimili wadudu, magonjwa na hali za hewa. Kwa ujumla, nyanya zinakumbwa na changamoto za wadudu na magonjwa mbalimbali, hivyo unashauriwa kutumia dawa ili kutokomeza magonjwa hayo na ili uweze kupata mavuno mazuri. Lakini pia nyanya zinachukua siku 70 mpaka 90 kuwa tayari kuvuna tangu kupandikizwa. Nyanya zinatakiwa kuvunwa zinapokuwa zimekomaa. Aidha, wakati wa kuvuna nyanya, tenganisha tunda na kikonyo chake na sio kikonyo na shina, ili kuepuka kuujeruhi mmea, kitu ambacho kinaweza kurahisisha maambukizi ya magonjwa kwa mimea. Aidha, unashauriwa wakati mzuri wa kuvuna ni asubuhi au jioni. Inatakiwa nyanya ziwekwe kwenye vyombo vinavyopitisha hewa na vyombo maarufu ni matenga. Matenga ya nyanya yanaweza kuwa yametengenezwa kwa mbao au mianzi. Mara tu baada ya kuvuna au kuchuma nyanya, inashauriwa zikusanywe chini ya kivuli kwa muda ili ziweze kutoa joto la shambani kabla ya kuzifunga kwenye matenga.
Mara tu baada ya kuvuna au kuchuma nyanya, inashauriwa zikusanywe chini ya kivuli kwa muda ili ziweze kutoa joto la shambani kabla ya kuzifunga kwenye matenga. Mara tu baada ya kuvuna au kuchuma nyanya, inashauriwa zikusanywe chini ya kivuli kwa muda ili ziweze kutoa joto la shambani kabla ya kuzifunga kwenye matenga. Vilevile bei za nyanya zinategemea na misimu na aina ya soko. Kwenye masoko haya ya kawaida, bei ya nyanya mara nyingi inakuwa kubwa kuanzia mwezi Oktoba hadi mwezi Machi au hata Aprili. Kipindi kuanzia mwezi Oktoba uzalishaji unakuwa ni mdogo, maana watu wachache ndio wanaozalisha. Maana kipindi hiki changamoto ni nyingi, na moja ya changamoto ni maji. Maji ni tatizo na wazalishaji wengi wanategemea mvua, hivyo wale wachache walioko kwenye vyanzo vya maji ndio wanaozalisha. Lakini pia kipindi hiko kuna changamoto kubwa ya wadudu na magonjwa. Hii hupelekea mavuno kuwa madogo na gharama za utunzaji nazo ni kubwa. Kipindi hiki bei ya nyanya shambani ni shilingi 6,000 hadi 12,000 kwa ndoo ya lita 20, na bei ya sokoni huwa ni shilingi 9,000 hadi shilingi 25,000 kwa ujazo wa ndoo ya lita 20. Hata hivyo, msimu wa mwezi Aprili hadi Septemba bei ya nyanya inakuwa chini, kwa maana ya uzalishaji kuwa ni mkubwa kutokana na maeneo mengi huwa na hali ya hewa nzuri kwa wazalishaji. Hata hivyo, pamoja na hayo yote, ili uweze kupenya kwenye soko na kulifaidi soko, lazima uwe mbunifu. Kumbuka, mjasiriamali haishi tu kufuata soko, bali analitengeneza soko. Lazima uwe mdadisi, ufanye kwa utofauti, na lengo la kujifunza hapa ni kukupa msingi mzuri wa kuwa mbunifu. Na mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala hii ya kilimo cha zao la nyanya. Na nikukumbushe tu kuwa tunapatikana kwenye social media zote, yani Facebook, Instagram, Twitter na LinkedIn. Na pia bila kusahau kutusikiliza kupitia YouTube channel yetu ya @VOAGTV.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.